Mashujaa, hawa mashujaa watatu hapa tumeketi chini na wao tukasema tutaunda serikali pamoja mwaka ujao. Nyinyi mnakubali tuunde serikali pamoja na hawa wadosi? Mnakubali? Si nyinyi mnajua hawa walikuwa ODM? Si nyinyi mnajua mimi ndio deputy party leader wa Jubilee? Lakini tumekubaliana, mimi nitatoka Jubilee, hawa watatoka ODM, tutakutana UDA, mahali ambapo tutajenga nyumba ya mahasla wote wa Kenya. Mi nauliza nyinyi watu wa hapa Kaloleni, mnakubali tuunde pamoja chama ya UDA? Hawa, you can sit. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na mtu asiwadanganye ati chama ya UDA ati ni chama ya Ruto. Hapana, mimi chama yangu ilikuwa Jubilee, chama ya hawa ilikuwa ODM. Leo tumekubali ya kwamba tutaunganisha azma yetu ili tuweze kushughulikia mahitaji na matakwa ya wananchi wadogo. Tuunde chama ya mahasla UDA ambayo alama yake ni wheelbarrow, ambayo tunasema kazi ni kazi. Watu wa Kaloleni, tunakubaliana tutatembea pamoja safari hiyo? Sijasikia. Mumekubali tutatembea pamoja? Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Mimi nataka tukubaliane jambo la pili. Sawa sawa. Jambo la pili, tunakubaliana safari hii siasa ya Kenya haitakuwa ya viongozi na vyeo na mamlaka. Siasa ya Kenya safari hii itakuwa mambo ya mwananchi, ajira ya watoto wetu, biashara ya wafanyabiashara wadogo na kilimo ya watu wa kawaida. Mimi nawauliza kwa heshima watu wa Kaloleni, wale tunashindana na wao wanasema wanataka wabadilishe katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi kugawana. Sisi tunasema tubadilishe uchumi kwanza, jameni, ndio watoto wetu wasio na kazi tuwatafutie ajira, ndio hawa kina mama wanaohangaika, kama si jua ni mvua, kama si mvua ni askari, kama si askari ni Shylock, kama si Shylock ni Fuliza, kama si Fuliza ni CRB. Kwanza tuwasaidie wapate pesa ya kufanya biashara kwanza. Ala, ama ni aje watu wa Kaloleni jameni? Tuko pamoja? Ya tatu, tuwasaidie wakulima wetu. Jambo donda sugu Kenya ni maisha, cost of living, gharama kubwa ya wananchi kuishi, na ndio tunasema hiyo lazima tu. Huyu mama asimame. Ewe, lete mama huyu, toa huyu mama. Haya, mpatie, iko kitu kwa gari yangu hapo, apatiwe. Haya, sawa sawa. Haya, So tunakubaliana jameni? So mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kaloleni, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba, tugawane mamlaka, tugawane vyeo? Mnakubaliana na wao? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Tubadilishe uchumi. Wangapi wanasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza? Hey, kabisa. Kwanza tubadilishe uchumi, watoto wetu, vijana wetu. Vijana muko? Vijana muko? Vijana muko? Mbona sisikii sauti ya vijana? Vijana muko? Sikizeni nyinyi vijana, mimi ninasema enzi ya vijana kutumika kwa vita vya kisiasa imekwisha. Enzi ya vijana kupiga makofi na mayowe imekwisha. Nafasi ya vijana iliyo nayo sasa ni vile watapata ajira, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kulipa ushuru tuweze kujenga Kenya. Vijana, tunaelewana? Mimi nataka niwaulize vijana, tafadhali, my friends, nyinyi ndio mtakaoamua kwa wingi wenu hiyo serikali ambayo tunaunda mwaka ujao, na lazima upige kura kwa maslahi, usipige kura kwa mapenzi. Piga kwa maslahi, ukijua ni mahali gani maslahi yangu inasimamiwa ya kutafuta kazi, uweze kupata biashara na uweze kuendesha maisha yako mbele. Ama ni aje, my friends? Tunaelewana? Kura ni maslahi bwana. Ama so mimi nataka niwaulize kama vijana wa area hii na vijana wote wa Kenya. Politics is about interest. You are the people who will decide the next government. And you must make that decision and align it with your interest. The party and the movement that has your interests at heart, that will think about job creation, that will think about your business and your family and your health, that is the party you fought for. Tunaelewana ndugu zangu? Watu wa Kaloleni tunakubaliana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, safari hii tusikubali kuwekwa katika mirengo ya ukabila. Tusikubali chuki, tusikubali migawanyiko. Vile munaona tumeungana, mimi ni Deputy President wa Republic of Kenya, lakini nimeamua ya kwamba tutaungana na hawa viongozi wenu ndio tuweze kuunda serikali ambayo itajali maslahi ya watu wote. Tuko pamoja watu wa Kaloleni? Tunaelewana? Tutatembea pamoja. Mtu asikuje hapa awaambie kitendawili, hapana, ama tibim ama sijui nini. Hiyo ni upuzi ama namna gani? Sisi tunataka kujua watoto wetu watapata ajira kwa njia gani. Mimi nimekuja hapa, sawa, nimewaambia, nimekuja hapa mambo ya stima tukaunganisha pamoja. Nimekuja hapa mambo ya Technical Training College tumefanya pamoja. Nimekuja mambo yenu ya shule hapa ya St. Joseph tumefanya pamoja. Nimefanya barabara hii yenu ya Mavueni, tumeweka ile ya Bamba, tumeweka ya Salagate, tumejenga ya Marafa. Mi nawauliza nyinyi watu wa Kaloleni, kwa hawa wote ninashindana na wao, kuna mmoja anaweza kusema hapa kuna barabara amejenga katika Kaloleni hii? Kunao? Eh? Na kama mtu hajawahi kufanya chochote kwa miaka amefikisha sasa 70, 80 kuelekea, leo katika uzee ndiye atajua vile ya kupanga hiyo kazi? Ah, my friends, wache hiyo maneno bwana. Hawa watu wakwende nyumbani. Ama ni aje watu wa Kaloleni? Tuko pamoja? Kaloleni tuko pamoja?
Tunaunda serikali ya mahasla mwaka ujao yenye inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, serikali yenye inaelewa kwamba watoto wetu wengi wako nyumbani na lazima wapate ajira kwanza. That is the government we must form together next year. Tuko pamoja? Tumekubali tutaunda hiyo serikali pamoja? Hebu nione kwa mikono wale wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja, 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 pamoja. Sasa mtasikia hawa watu wanasema, oh, hiyo maneno Deputy President anasema haiwezekani, sijui. Mimi nataka niwaambie, si mimi hapa ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta, tumejenga reli, si barabara tumejenga hii yote ikiwemo ya Bamba, na stima tumeunganisha. Sasa nyinyi mnataka kuniambia kutafuta ajira ya hawa watoto na kusaidia hawa kina mama mpaka wawe na pesa ya kufanya biashara ni kazi ngumu kuliko kujenga reli? Ati ndio wanasema haiwezekani? Si inawezekana hii? Eh? Ama ni aje watu wa Kaloleni? Tumeshakubaliana? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sikizeni. Mimi ninajua tuko na deni ya maji ya watu wa Kilifi, hasa Kaloleni na Rabai. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutaweka bwawa kubwa hapa Mwache ndio muweze kupata maji. Tukakubaliana tutawapatia maji kutoka Mzima tu ili mpate maji ya matumizi nyumbani, ya mifugo na ya kilimo. Hiyo miradi miwili imechelewa kidogo kwa sababu tulitembelewa na watu wengine wakatuletea rege. Rege imetumaliza mwaka 4. Ile kazi tulikuwa tufanye ikakwama. Mungu ametusaidia, hiyo rege imekwama. Eh? Na unajua ni watu wa kiburi na ujeuri na madharau walikuwa wanatuambia nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Ilisimama, haikusimama? Ndio wakome kiburi na madharau, wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni mwenye anaweza kusimamisha reggae. Ama ni aje watu wa Kaloleni? Tuko pamoja? Mnasema mko tayari tuunde hii serikali mwaka ujao? Mko tayari? Mimi nawauliza vijana wote, tuko na vijana karibu milioni 6 wako na vitambulisho lakini hawana kadi ya kura. Mimi nawaomba kila kijana, mobilize your village, mobilize your region, mobilize your home, mobilize your friends so that they can get voters cards, because that is the instrument you need to make decisions about your destiny and install the next government. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuko pamoja? So wakati mimi nilipanga ya kwamba nitapitia hapa kwenu, si ndio? Nikauliza PK, najua sote tumeumia na mambo ya corona, si ni kweli? Biashara imeenda chini, kilimo imeenda chini, mambo mengi imeenda chini. Nikamwambia huyu bwana, tafuta wale wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa, alafu Chief Hustler akipitia hapa nione kama naweza kuwapangia something. Si namna hiyo? So